BTMM.
Tuangalie namna ambavyo tunaweza tukaitumia BTMM tu katika kufanya analysis. Tutumia na concept fulani fulani hivi ambazo ingawa zinatumika pia kwenye BTMM ambao ni supply na demand. Unaweza ukatumia hivyo ukapata chochote sokoni, lakini ni njia ambayo ipo imerahisishwa sana. BTMM huwa tunaangalia sana sana, huwa tunaangalia zile nani, tunaangalia kwanza swing high na swing low, eti tuangalia zile swing low na swing high, hasa hasa kwenye level ya kwanza ndo inakuwaga ngumu zaidi kuijua, kwa sababu ile ndo inatakiwa i break previous low ya kwenye trend nyingine.
Ndio.
Kwa mfano kama hapa, manake tulikuwa kwenye upward trend, manake kulikuwa na upward trend, kulikuwa na trend ambayo ilikuwa inatokea huku, ilitokea huku, ilikuwa inaenda huku. Sema ni time frame ya juu sana, manake ni 6 months hii, kama sikosei ni 6 months, yes. Manake kulikuwa na market ambayo imetoka huku, hatutaonyesha sana nani huku previous, lakini soko lilikuwa limetoka huku linaenda huku. Sasa manake last ambayo tulikuwa tunasema ni swing low ilikuwa ni hii, na previous swing high manake ilikuwa katika haya mazingira ambayo tulikuwa nayo ni hii hapa ambayo tulikuwa nayo. Then now kama ilikuwa ni hii, maana ukija kuangalia hapa ni hiki kitu hapa, maanake ilivunja, ilitutengenezea BMS hapa. Sasa hatuwezi tukanani hapa tukajua kwamba tulikuwa katika level ya ngapi wakati previous market ambako ilitokea hawajatupa. Ni kulingana na kwamba tupo kwenye time frame ambayo ni kubwa sana. Sasa tudili na current price ambayo tunayo hii. Sasa kama tunategemea kwamba hii market wakati inaenda huku, wakati hii inashuka, haikutakiwa ibreak hii hata kwa pips ambazo ni 10 haitakiwi, kwa sababu tunasema hii ndo previous swing low, haitakiwi low nyingine ije chini hapa. Sasa ukija kuiangalia hii market kwa kuiangalia hapa, ukija kuiangalia hapa kwenye hii unajikuta kwamba hii ilivunja hii, ilikuwa imevunjwa hii market ilikuja huku chini. Manake kwa namna fulani ambayo tunaiona hapa, manake tunaweza tukasema kwamba wame break hii swing low kutuonyesha kwamba tunaweza tukawa tumeanza direction nyingine mpya. Kwa hiyo kuanzisha hicho kitu tunasema manake hiki kitu tunasema ni level 1, manake hii ambayo tutakuwa nayo hapa itakuwa ni level 1 ambayo tunayo hapa. Naeleweka vizuri eh? Sasa kama hii ni swing low, manake hii ni swing low ya level 1, manake hii tutakuwa nayo ambayo itakuwa ni swing, manake hii ni swing low ambayo tunasema ni swing low ambayo ni ya level 1, sawa sawa eh? Ambayo tunayo hapa. Tupo sawa hapo eh? Then now hii hapa tunasema ni swing high ambayo tunasema ni swing high lakini ya level 1 ambayo tunayo hapa, kitu cha namna hii, na tunategemea tunapokuwa tunatengeneza level 2, manake inatakiwa kutoka kwenye swing high mpaka kwenye swing low. Market inapokuwa inaenda katika direction ya swing low kuja huku, manake ije ivunje ile swing formation low ya level 1, ambacho tunaona kabisa ilifanikiwa. Market imekuja kubreak hii swing low hapa, manake ipo broken down, imevunjwa. Hii swing low imevunjwa hapa, tunaona imevunjwa na hii market imekuja huku. Kwa hiyo manake it means imekuja kututengenezea nini? Imekuja kututengenezea level 2. Tuko sawa sawa, bwana Mr. D. Manake hiyo ni level, okay, manake hiyo ni level 2 ambayo tunayo.
Ya, niko sawa.
No matter unatumia time frame ipi. Sawa sawa eh? Process ni hizi hizi, manake hii ni level 2. Na kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia tunasema after formation of level 2 tunayoifuata tunapata pullback ambayo inaweza ikawa na accumulation kubwa kuliko ile ya level 2. Mara nyingi inakuwa hivyo, sio mara zote, mara nyingi inakuwa hivyo kwamba accumulation yake inakuwa ni kubwa sana inapofuata kwenda kutengeneza level 3. Sometimes unaweza ukashangaa kwamba accumulation inaenda mpaka inalingana na level 2, ile tunasema ni accumulation Na sometimes wanakuwa wanaifanya hivyo, lakini haitakiwi kwenda ku break ile level 2, haitakiwi kwenda huku juu huku, inatakiwa ikienda iende ilingane na hapa, iende mpaka kwenye level 2 ilingane hapo, au isivunje kabisa hapa, au iwe chini ya level 2. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia, hiyo ni accumulation ya level 3. Sasa ya kwenda kuitengeneza level 3. Kwa hiyo hapa tunaenda kuikuta kwamba hapa walitengeneza swing low ambayo ilikuwa ni ya level, ambayo ilikuwa ni swing low ya level 2, ambao kitu cha namna hii unakuwa una note hivi ni vitu ninavyoviongea hapa. Then tunakuja kuangalia kwamba katika mazingira haya, katika mazingira ya namna hii wamekuja kututengenezea swing formation, wamekuja kututengenezea swing formation high ya level 2 kwenda kuiandaa level 3. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa kwamba hii ni swing high ambayo ilikuwa ni ya level 2 na swing low iko katika haya mazingira. Kwa ni kitu gani ambacho tunaweza tukawa tunakiangalia au tunakiandaa katika haya mazingira hapa? Tunaandaa kitu cha namna hii. Kwa hapo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia kwa DXY, manake amekuwa ametembea katika 6 months, ametembea level 1 na level 2, kwa inajiprepare kwenda kutengeneza level 3 ambayo tuna predict kwamba tunaweza tukaona movement ya namna hii kutoka hapa alipo katika mazingira haya hapa, ingawa kwenye time frame zile za chini. Kwa unapo prepare kwenda kuifuata hii move, kuifuata level 3, kukamilisha hii level 3 hapo, inatakiwa uangalie setup ya kukutoa hapa katika zile time frame ndogo, na unajua kwamba wrong movement ambayo ni ya muda mrefu ni kwenda kuitafuta level 3 ya kwenye time frame zile kubwa. Kwa hiyo unapokuwa una trade kwenye mindset yako, kwenye akili yako, unajua kabisa the wrong term movement ya hii pair ni kwenda katika movement ya nini, ya kwenda kule chini ambayo inaenda kutengeneza level 3. Kwa hiyo level 3 bado hatujaitengeneza hapo. Kuna swali hapo? Kuna mwenye swali?
Hapana, mimi sina.
Hapana. Haya, kama tumetengeneza kitu cha namna hiyo, kama tumeshatengeneza level za namna hiyo, kwa tunachotegemea hapa ni kuona kwamba huyu jamaa ana move kutoka hapo alipo mpaka kwenda kwenye haya mazingira hapo. Unaweza ukatumia Fibonacci katika kumeasure, kuangalia. Unaweza ukatumia hii swing katika kumeasure ukajua kabisa manake natakiwa twende mpaka kwenye 161.8 ambayo TP yako inaweza ikawa at the middle, katikati ya 127.2 na kwenye 161.8 extension, Fibo extension za hapo. Kwa hiyo tunaweza tukaenda mpaka katika hayo mazingira ukishajua hicho kitu. Kwa gharama ulionayo ambayo unapaswa kuiingia, gharama ambayo unapaswa kuiingia wewe ni hii ya kunani ya kutafuta confirmation kwenye zile time frame za kule, kwa sababu tunamuona kwenye time frame ndogo anaweza akapanda kiasi kidogo alafu ndipo ashuke. Kwa hiyo zile confirmation wewe ndo unatakiwa udili nazo kuziona kwamba inatakiwa afike sehemu fulani alafu ndipo nishuke naye. Kwa hiyo ni kazi ya kutafuta confirmation. Inaweza ukatafuta confirmation wiki nzima, unatafuta confirmation tu ya kwamba afike sehemu fulani alafu mimi ndo nianze kutembea naye. Ni wewe tu katika hayo mazingira. Sasa tunajua kwamba DXY ni mila na USD, Euro USD. Tunasema ni mila na Euro USD au Euro dollar tunasemaga kwamba ni mila. Sasa njoo uone hiki kitu hapa, njoo uone hiki kitu. Sasa tunapokuwa tunamwangalia katika time frame hiyo hiyo Euro USD tunamwangalia katika namna hii, unakuja kuangalia kwamba level ambazo anakuwa ameshazitembea ni level za namna hii. Manake hii ilikuwa ni level 1 ambayo atakuwa ameshaitembea ya namna hii, ambayo tunasema hii ni level 1 ametembea, ametengeneza hiyo, manake ni level 1 ambayo ameitembea hapo. Erika upo eh? Then this is level 2. Kwa nini tunasema ni level 2? Kwa sababu alivunja hii. Angalia hapo, ngoja tuone hapo, nitakuandikia hapo ili unielewe vizuri. Maana this is level 2 and ameshavunja hapo, then this is level 3 kwa sababu ameshavunja hiyo hiyo, tunasema ni level 3, ni level 3, level 3 ameshaitengeneza hapo. Kwa nini tunasema? Kwa sababu hii ilikuwa ni swing high. Angalia hapo, hii hapa ilikuwa ni swing high ya level 1, maanake tulisema ni swing high ya level 1, sawa sawa eh? Hiyo hapo ni swing high ya level 1, lakini pia tunasema hii ni swing, hii tunasema ni swing high ya level 2. Tupo sawa sawa hapo eh? Then tunasema hii ni swing high ya level 3, hiyo hapo. Then alikuwa ametengeneza swing low ambayo swing low ni ya level 1 ambayo ndo hii hapo, sawa sawa eh? Ni swing low ya level 1 ameitengeneza katika haya mazingira hapo, sawa sawa eh? Then amekuja kutengeneza swing low ya level 2 katika haya mazingira, sawa sawa. Then tunategemea kupata kwamba hii manake ni swing formation low ya wave 3 ambayo anaitengeneza hapa. Sasa nini ambacho tuna predict kwamba kinaweza kikatokea hapa, ambacho kinaweza kikatokea? Tunaona kwamba ameshamaliza level zote tatu za kwenda juu, ambacho ni moja, mbili, tatu, ameshamaliza zote. Kwa hii kama ni swing low ya wave 3, maanake kitu ambacho tunakuwa tunakitegemea ni only reversal pattern ambayo itamuonyesha kwenda chini. Sasa hapa ana probability ya kwamba tayari ameshakutengenezea hii market. Sasa tunapokuwa tunaiangalia hii market, sio aggressive market ya kwenda chini, ya kwenda chini. Alikuwa anatembea in forms of flag, ametengeneza channel fulani ambayo alikuwa anatembea nayo hapa, ambayo tunaiona anayo hapa. Sasa bado hajatupa a complete reversal ya kuja nayo wapi? Ya kuja nayo chini kutengeneza level nyingine mpya. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa ni nini? Ninasikika eh? Bila shaka nasikika. Sasa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia kwamba kama ametengeneza hiki kitu hapa, anaweza kwenye time frame zile ndogo akaja akashuka kiasi hapa kukamilisha structure ya kunani ya kuja kukamilisha hii flag.
Ndio.
Lakini kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa sisi traders, kama atashuka kuja kukamilisha kitu fulani hapa kwenye time frame zile kule chini ni okay, lakini kitu ambacho nakiona hapa ni kwamba anaweza akafanya hivi kukamilisha hicho kisetup hapo, then apande mpaka katika haya mazingira kuja kutengeneza kitu ambacho tunasema ni truncation formation, kutengeneza top mbili, alafu after then ndipo afanyaje, ashuke mpaka katika mazingira haya once again. Katika haya mazingira ni nini ambacho anakuwa amekitengeneza hapo? Ni nini au maana halisi ya kitu ambacho kinakuwa kimetengenezeka hapo ni kitu gani? Naomba unisikilize vizuri hapo, naomba unisikilize vizuri. Unapokuja kuona kwamba wakati huyu anaenda kukamilisha hii setup katika haya mazingira na kutengeneza top mbili katika mazingira haya, anakuja kutengeneza double top katika mazingira haya, anaweza akashuka kiasi, then baada ya hapo tunapata hii move ya kuja nayo hapa juu kuja kutengeneza hiyo structure hapo, then ndo tuje naye mpaka katika mazingira haya hapa chini, katika mazingira haya hapa chini. Ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakiona hapo?
Ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakiona hii katika hiyo cycle ambayo tunayo hapa? Cycle ambayo tunakuwa tunaiona ni kwamba tumeshaona kwamba na tunachokifahamu mara nyingi, ambao ni mara nyingi kama itatokea ni mara chache sana, kwamba utamuona kwamba Euro USD pamoja na DXY wakaenda katika same direction, ni mara chache sana na ni rare process, yani process ambayo kutokea ni mara chache sana, labda kuwe na news ya euro au kuwe na vitu fulani fulani ambavyo iwe ni fundamental based. Sasa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa, tunaangalia katika upeo wa namna hii. Upeo ambao tunakuwa tunaangalia ni upeo wa hiki kitu. Ukiangalia, angalia DXY hapa. DXY. Ukija kuangalia kwamba yeye ametembea level mbili za kushuka chini, wakati Euro USD ametembea level zote tatu, lakini hana ile bearish setup haijakamilisha. Kwa manake it means what? Manake huyu jamaa anapokuja kukamilisha ile level 3, kuja kukamilisha katika haya mazingira huku chini, manake wakati huo huo ndo atakapokuwa naye huyu Euro USD anakamilisha hii setup, hii move ambayo ya kumleta hapa kukamilisha hii setup, kuja mpaka hapa juu na kuanza kubearish, atakuwa huyu tayari naye alishamaliza structure setup ya kumleta hapa chini, then na kuanza kugeuka kwenda huku juu. Kwa ni process ambazo wana setup ambazo ni inverse setup, lakini zinakuwa zina implement kitu kimoja ambacho ni mirror to each other. Hivi naeleweka hapo?
Ndio.
Ni walimwengu.
Ndio.
Naeleweka.
Naeleweka eh? Sasa baada ya kuona hicho kitu sasa, baada ya kuona hicho, angalia hapa. Baada ya kuona kwa Euro USD kitu ambacho tumekiona hapa kwamba ameshatembea level zote tatu, lakini anaenda kukamilisha hicho kitu. Now angalia kitu hicho hicho, kitu cha namna hii. Unakuja kuangalia kwa zao USD ambayo tunamuita ni gold. Gold angalia, unaweza ukamwangalia katika 6 months, kwenye 3 months utapata structure ambayo ni moja, lakini kwenye 3 months anakuwa defined vizuri kuliko huko kwenye time frame na hiyo nyingine ambayo ipo kubwa hapo ambayo ni 6 months. Ukija kumwangalia ukitumia trend line hapa katika haya mazingira, angalia hapa katika haya mazingira hapa, ukitumia hii trend line katika haya mazingira hapa, ukitumia trend line hii, umeona hicho kitu eh? Umeona? Utaona kwamba touch hii ya kwanza imeshakamilika, sawa sawa eh? Kuna touch ya pili alafu na touch ya tatu ambayo ni incomplete touch. Bila shaka mnanielewa hapo. Na ukija kuangalia kwamba utakuja kuangalia kwamba manake tunategemea kuona hiki kitu kwamba hii ni swing ambayo tunaona kwamba angalia hapa, manake hii ni swing high ya level 1, manake ni swing high, ni swing high ambayo imetengenezeka katika haya mazingira ambayo tunayo hapo, ni swing high tunayo hapo. Then utakuja kuona kwamba tumetengenezea swing formation high katika haya mazingira ambayo tunayo hapo. Then tutakuja kuona kwamba tunakuja kutengenezea swing formation, tunakuja kutengenezea kitu cha namna hii. Angalia hapo, manake tunategemea kupata swing formation high nyingine katika haya mazingira, katika mazingira haya. Tunaelewana hapo eh? Nini namaanisha hapo? Namaanisha hiki kitu hapa kwamba hii market tayari wameshakupa level 1 ambao wamekupatia hapo ni level 1, umeshatembea nayo hapo, ambayo tunayo hapo ni level 1. Then tunayo kwa sababu ilishavunja hii, imevunja hii swing formation high, manake hii ni level 2 ambayo tunayo ni level 2 tunayo hapo. Then tunategemea kwamba Kinachoenda kukamilika hapa ni level 3. Level 3. Tupo sawa sawa hapo eh? Level 3 inaenda kukamilishwa hapo. Kwa kitu ambacho tunakiona hapo ni nini? Tuna incomplete level 3 ambayo haijakamilika. Kwa maana yake kitu ambacho tulikuwa tunacho hapo, tulikuwa tumetengenezea swing formation low ya level 1 ambayo tunayo hapa. Manake hii ni swing formation low ya level 1 ambayo tunayo hapa. Katika hii ni swing formation low ya level 1. Then hii tunasema ni swing formation low ya level 2. Sawa sawa eh? Then tunaweza tukapata kwamba hii ni swing formation low ya level 3 lakini incomplete, ambayo haijakamilika. Maanake walikuwa wanakupa level nyingine inside level 3 ambayo inakupa continuation ya kwenda pale juu kukamilisha structure ambayo tunasema ni bearish structure ya level 3. Kwa tunakuja katika mazingira haya, kitu ambacho tunaenda nacho hapa, kwa tunakuja kukamilisha structure ya namna hii kwamba tutatoka hapa kuja katika mazingira haya, then we can get a bearish setup ya kuja nayo huku chini. Kwa mazingira haya kwenye time frame zile ndogo bado hatujakamilisha. Market inatakiwa ibearish kiasi, alafu ndipo tuje tumalizie katika mazingira haya. Nadhani wiki linalofuata market itakuwa inamalizia sana structure, kumaliza zile structure, then tuje katika mazingira kama haya, then tutembee na moves zile za kawaida. Kwa ukiangalia vizuri utaona kwamba hii level 1 ambayo tumetembea nayo hapo, then utaona kwamba tumetembea na level 3, level 2, sorry, level 2, then we have level 3 ambayo ni incomplete, ambayo tunategemea imalizikie katika yale mazingira, na zile touches za Falcon zimekaa fresh kama unatumia hizo, na kuna setup nimezituma kwenye group, zimekaa vizuri sana kwenye group letu lile, na kama kuna mtu ameziona basi atakuwa naona kitu fulani ambacho nimekituma anakiona katika hizi structure ambazo tumezitengeneza. Kwa kwenye time frame ndogo tunategemea bearish momentum kiasi, alafu ndipo market ije katika haya mazingira, then tushuke naye pale chini katika hii ni swing formation high ya hapa, then hii ni swing low katika haya mazingira hapa. Nadhani nilimislocate hizo swings. Tupo sawa sawa hapo eh? Kwa hiyo tunategemea tupate kitu cha namna hii. Any question so far? Kama kuna mtu ana swali lolote? Yes. Kama hakuna question, hakuna swali, angalia hapa. Now hii tunasema tunaye USD JPY ambayo tunasema ni dola yen ambayo tunaye hapa. Then ukimwangalia katika mazingira haya utakuja kuangalia kwamba ameshafikia katika hizi key level za namna hii, na ukimwangalia uangalie kitu cha namna hii utamkuta kwamba alikuwa ameshatembea level 1, ameitembea katika haya mazingira ambayo tuna level 1 katika mazingira ya namna hiyo, tunayo level 1 katika mazingira ya namna hiyo, sawa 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 eh. Halafu tunayo level 2 ambayo tunayo level 2 katika haya mazingira, tunayo level 2 ambayo tunayo katika haya mazingira, then tunayo level ngapi? Level 3. Tunayo level 3 ambayo tunayo katika mazingira hayo, tunayo katika mazingira hayo. Na ukimwangalia hapa ameshatengeneza swing formation low. Kuna swing formation low katika hayo mazingira ambayo tunayo hapo swing formation low, then ya level 1 hiyo, then tuna swing formation sorry, Ambapo hapa tuna swing formation low ya level 2, then kitu ambacho tunakiona hapo tuna swing formation low ya wave 3 ambayo tunayo hapo, na baada ya hapo market ikaingia katika ranging phase, na baada ya hapo tuna hiki kitu hapa, tuna swing formation high na swing formation high katika hayo mazingira. Katika mazingira hayo tuna swing formation high, then ya level 1 hiyo, then tuna swing formation high ya level 2, then baada ya hapo tuna swing formation high ya level 3 ambayo tunayo katika haya mazingira. Baada ya hapo hiyo market ikaingia katika ranging. Sasa ni kitu gani ambacho tunakitegemea kukipata katika mazingira ya namna hiyo? Tunategemea kupata setup ambayo inaenda kutupeleka juu, kwa sababu tayari level tatu zimeshakamilika, na kama sio kupata setup ya kutupeleka juu, manake tupate kitu ambacho ni reset. Reset ni structure yoyote ambayo inatengenezwa baada ya kupata zile level tatu ambazo zimekamilika, alafu market inaanza ku count upya zile wave, manake inaanza upya ku count level 1, level 2, level 3, then baada ya hapo tunapata reversal pattern. Sasa kitu ambacho tunakuwa tunakitegemea hapa, angalia hapa, kama ni reset imeshakamilika. Kwa nini? Tuna touch ya kwanza, tuna touch ya pili, then tuna touch ya tatu ambayo tunayo hapa. Sasa kitu ambacho tunategemea kukipata hapa ni kupata zile nyingine touches nyingine tatu chini, ili tupate kwamba ni reversal pattern ya kuipeleka hii market juu. Manake hii market tunategemea itupatie kitu cha namna hii kwamba hii market irudi once again katika haya mazingira. Wakati zile market nyingine zinategemea zinatengeneza vile vitu, then hii market ije ifike hapa. Sorry, let us use this path. Then market ifanye hiki kitu ifike hapa, either itengeneze reset ya ianze ku count level mpya, au ifike hapa then market ianze kufanyaje? Baada ya kufika hapa, then market itengeneze hiki kitu move nyingine hapa ambayo itengeneze level 1, level 2, level 3 kwenda huku juu, au itengeneze reset level nyingine huku chini. Lakini mission tulionayo ni kumtoa hapa na kumleta hapa, atalibounce kiasi na kuja katika haya mazingira. Kwa hiyo pips tulizonazo hapa mpaka hapa ni za kutosha, ni sawasawa na zile za gold kutoka pale alipo mpaka kwenda kukamilisha zile structure pale juu. Na tunavyojuaga, tunajuaga kwamba dollar yen huwa anaenda ni mirror pair na nani na gold. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini hapo na ujue ni nini ambacho kinaendelea katika mfumo wako. Nadhani nimeeleweka hapo. Kama umenielewa ni vizuri, na kama una swali naomba uniulize. Kama kuna mtu ana swali aniulize hapo. Kama hakuna mwenye swali basi nashukuru kama nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kama nina doubt, kuna mtu ana doubt aseme. Jesse,
Be.
naona umechelewa kwenye hii meeting. Kama una doubt you have to give it out, uiseme itoke nje ili tuielewe. Nadhani kila mtu huwa inamsaidia na inamjenga, anakuwa anaeleweka ni nini ambacho anacho.
Oh, hivi Masibu una.
Sasa manake kitu ambacho tunacho hapa, look at this, angalia hiki kitu ambacho tunacho hapa. Kwa hiyo tunasema, angalia hapa, angalia hapa, naona hapa hii market, huyu ni USD CHF, USD CHF sawa sawa. Sasa kama ni USD CHF tunaona ametembea level 1, ametembea, nasema hiyo ni level 1 ambayo ametembea hapo, then amekuja kutembea level 2 ambayo ni level 2 hiyo ametembea nayo hapo.
ambayo ni level 2. Kwa tunategemea hii ni level 3 ambayo anayo hapa, kwa sababu ametengeneza hiyo, then hiyo ni level 3 kitu ambacho anacho hapo. Halafu ametengeneza, angalia kitu ambacho ametengeneza hapa ambayo tunasema ni swing formation low ambayo ametutengenezea hapo. Then halafu kuna swing formation low ya level 2 ambayo tunayo hapa. Then ametutengenezea swing formation low ya level 3 ambayo tunayo katika haya mazingira hapa. Kwa kitu ambacho tunakitegemea hapo, angalia hapa, tuallocate kwanza hii ambayo ni swing formation high ya level 1 ambayo tunayo hapo, hapa. Then hii ni swing formation high ya level 3. Then now this is swing formation high ya level 3 ambayo ameitengeneza hapa, very rare, yani kidogo sana ameitengeneza hapo, ingawa ipo katika consolidation form, ipo katika ranging form katika haya mazingira hapo, ipo katika ranging form. Kwa kitu gani ambacho tunakuwa tunakitegemea kama ameshatutengenezea level zote zimeshakamilika? Angalia hapa, ametengeneza hiki kitu ambacho tunacho hapa. Sasa ukija kuiangalia kwamba hii market ilikuwa hainyanyuki wala ilikuwa haiendi chini, maanake ilikuwa katika ranging form, tunasema ni consolidation form. Kwa tunachokitegemea hapa, tunataka tupate kitu cha namna hii. Unaweza ukatumia trend line kupata move, upcoming move, kwamba inaweza ikaja katika mazingira gani. Inaweza ikaja katika haya mazingira hapa, katika haya mazingira, katika mazingira haya. Sorry, let us use this. Itengeneze hiki kitu kukamilisha tu setup ya kwenda then iende juu katika mazingira haya. Kwa hiyo wakati wale wengine wanakamilisha zile structure, kwa tunategemea kumuona yeye akija katika mazingira ya namna hiyo. Kwa ni hicho kitu ambacho inatakiwa ukitengeneze hapo kwamba hii ni level 1, level 2, then this is level 3. Kwa hiyo tunapata market structure patterns ambayo inaenda kule juu. Kwa that is what I can see on USD pairs. Any doubt? Mtu mwenye swali? Mtu mwenye swali? No one.
Hakuna.
Yes. Kwa kitu ambacho inatakiwa ukijue wakati unasherekea hizi sikukuu za Christmas na mwaka mpya, inatakiwa ujue mission yako ni ipi, hela yako unaenda kuipata katika namna gani, kwa sababu no mission ambayo inaweza ikawa accomplished without money. Kila mission ambayo unaifanya inahitaji uwe na hela. Okay, unataka uwe strong kiimani, huwezi ukawa strong kiimani kama muda wote moyo wako una makwazo. Huwezi ukawa strong kwa namna yoyote ile, social au kwa namna nyingine, kama uchumi wako unayumba. Kwa hiyo inatakiwa unaposherekea, unapofanya sherehe hizi, unakuwa unajua kwamba misheni yako ya kupata hela ipoje. Na maanake utengeneze njia zako ziwe sawasawa, halafu ziwe blessed. Maanake wakati unasherekea mwaka mpya, unasherekea moyo wako ukiwa mweupe, lakini unajua kabisa kwamba nimeshirikisha Mungu katika kutengeneza vitu fulani ambavyo tayari vimeshakamilika, mimi nitavitengeneza katika njia fulani, vitaenda sawa sawa. Alafu ukifika wale wenzetu ambao ni Waislamu pia, ukifika katika sikukuu zile za Eid, unamshirikisha Mungu wako pia anakutengenezea njia ambayo inakuwa nzuri, unafika katika njia yako pasipokuwa na shida yoyote. Hela si chochote kwa watu wanavyosema, lakini without money huwezi ukafanya chochote. Kwa zipate hela sasa, alafu ndo useme hela sio chochote. Huwezi ukasema hela si chochote wakati haunazo.
Huo utakuwa ni msemo wa kujitetea tu. Kwa zipate kwanza, alafu uone kweli ni si chochote. Sawa sawa. Kwa niwatakie hizi sikukuu ziwe njema kwenu, alafu mambo yaende sawa sawa na vile ambavyo mnayapanga. Basi hii ni saa ngapi? Ni saa 5. Asubuhi njema. Mbarikiwe sana.
Masebo, Masebo,
Naam.
mwangalie Euro JPY kwanza.
Euro JPY. Mpaka niwatumie linki mpya, naona hii ina dakika moja tu. Basi niwatumie watakao wiwa kujoin hapo watajoin, watakao nani, watakao kuwa busy.
Ah,
Najua ni siku ambayo ina shamra shamra nyingi sana leo. Kwa hiyo ni vema tu kanani, kama utajoin, kama utapata muda nani, na uzuri nimerekodi. Nadhani hii nitawawekea pale YouTube kwa sababu nita nani wengi waifaidi. Leo ni siku ambayo ni watu wana furaha, washerekee na hii.
ah,
Nitaiweka pale YouTube watu waiangalie. Kwa Euro JPY na watumia link hapo kwenye group tu mtaiangalia.
ah, ah.
Haya basi sawa.